Naam, kwa majina naitwa Ali Atibu Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu, na tunaendelea na darasa letu katika herufi ya jina lako, jina ulopewa tangu utotoni, hata kama lilidumu katika mwaka mmoja, miwili hadi mitatu, tunasema hilo ndio jina lako kubwa na jina ambalo linabeba sifa nyota yako. Na sasa tuko kwenye herufi O, mwanamke. Ikiwa kama wewe ni mtoto wa kike na umepewa jina liloanza na herufi O, tunasema kuanzia uzaliwa wako hakutakuwa na maradhi makubwa, lakini homa za vipindi vidogo vidogo zinakuwepo kubwa. Ni mmoja katika watoto wa kike ambao wanakuwa na miili mizuri, miili ya ushupavu, miili ya kuonekana kwamba wajasiri hasa. Na hali hii itampeleka hata kipindi chake cha usichana kumfanya awe anapata shida ya kutongozwa, maana atakuwa na marafiki wengi wa kiume ambao wanamuogopa kumtongoza, na hii ni kutokana kwamba wana miili fulani kama wababe, wamejazia mikono, wamejazia vifua fulani hivi. Ni mmoja katika wanawake ambao wamejaliwa sana katika kazi za uongeaji, yani kazi kama vile mwandishi wa habari au kuwa kiongozi wa dini au hata kupanga jambo la uongo, yani akipanga jambo lake la uongo huwa linakubalika sana. Ni wanawake ambao wana bahati nzuri ya kutengeneza maisha, lakini wanaharibu vipato vyao kwa kutumia safari fupi fupi. Ni wasiopenda kukaa bila kusafiri safiri, safari ndogo ndogo. Hali zile zinafanya zinatumia vipato vyao vibaya. Ni nyota nzuri katika kazi kama tulivyozungumzia, kazi ya uandishi wa habari, lakini kazi za ujasiri, kazi za upiganaji, kazi za wanajeshi, kazi za uongeaji kwa viongozi wa dini. Kwa maana sehemu hizo zote anaweza kutengeneza kipato, hata akiwa mwalimu pia anafanya kazi nzuri sana. Lakini kipato chake kinaweza kupungua au kuharibika kutokana na mfumo wake wa kutembea tembea. Maanake anapenda sana kutembelea ndugu na jamaa, marafiki, ni mtu ambaye yuko hivyo mara zote. Lakini vile vile tunasema ni wanawake waliojaliwa katika kupanga uzazi. Katika kupanga uzazi wamejaliwa sana, maanake hata kabla karne za nyuma huko hakujagundulika sayansi ya kupanga uzazi, wao tayari hawazai watoto wakiwa wanabanana banana, wanazaa watoto wakiwa wanapishana. Kama atazaa mtoto mwaka huu, basi anaweza kutumia miaka 3 hadi 4 5 ndio apate mtoto mwingine. Sio mwaka huu mwaka unaofuata akapata mtoto, sio kweli. Wako hivyo. Na maradhi makubwa yanayowasumbua sana ni maumivu ya kichwa, maumivu ya kichwa mara kwa mara, na maumivu ya tumbo na wakati mwingine miguu, lakini sana maumivu ya kichwa ndio vinavyomsumbua zaidi, na tumbo kupata operation. Aweza kuzaa kwa operation au kupata sababu za kufanyiwa operation, na hasa kama anaishi sehemu zilizokuwa na baridi inakuwa ni tatizo sana. Bora akaishi sehemu zilizokuwa na joto. Ni wanawake ambao wanakuwa na majuto kama nilivyozungumza, kwa sababu wanakuwa na wanaume wengi ambao kama mabesti zao wako nao, marafiki zao wakubwa ni wanaume, lakini wanakuwa wanaogopa wale wanaume kuwatongoza. Yeye anatamani kwamba huyu besti angenitongoza, lakini yule mwanaume anamuogopa yeye kumtongoza. Kwa hiyo inakuwa ni tatizo kidogo. Lakini ni wanawake ambao tunasema kwamba wana sifa ya upepo. Nyota namba 3, nyota mapacha, sayari ya upepo. Katika zile 12 hii ni nyota ya 3, katika mfumo wa sayari hii ni nyota ya kwanza. Kwenye sayari ya upepo wao ni nyota ya kwanza. Katika nyota 12 hii ni nyota namba 3, nyota mapacha yenye sifa ya ndugu na jamaa. Ndio maana tunasema wanatembelea sana ndugu na jamaa zao wa karibu, na huwa wanapenda sana kuishi jirani na ndugu zao au jirani na jamaa zake wa karibu. Ni mmoja katika wanawake ambao tunasema kwamba wanapata magonjwa mengi ya tumbo na wanajiamini na wanaumia katika mapenzi, lakini ni moja katika wanawake wasiopenda kuwa na wanaume ambao hawajiamini. Kwa maana hiyo kwamba mwanaume si kama wanawake wengi wanapenda wanaume wanaojiamini, ila wao kama namba moja. Kwa hiyo ile hali anaionyesha kwenye maisha yake ya kawaida, anatamani kuwa na mwanaume anayejiamini shupavu, kwa sababu ndivyo alivyo yeye. Sasa hiyo inawatisha baadhi ya wanaume kumtongoza.
Anakuwa na marafiki wengi, anatamani wamtongoze wamtongozi, kwa sababu wale wanaume anawatisha katika muonekano wake. Hali hii ya upepo, huyu mwanamke anapata mateso haya ya kimapenzi, lakini ni moja katika wanawake ukiwa naye unaenjoy sana, hasa ukijiamini na ukiwa na uwezo mzuri kwake. Anakuwa ni sehemu ya kumpa furaha. Na ni moja katika wanawake ambao sehemu yao ya tuta kinena kile kushuka chini limependeza mno. Kwa hiyo wanavutia hasa wakivua nguo zao, japokuwa mikono yao hii unaikuta imejazia, na ni wazuri kwenye kazi za mapigano, wako vizuri na kupanga uongo. Uongo si umbea, ila kupanga uongo katika faida, yani anapokuwa na tatizo la kwake yeye mwenyewe au tatizo la kijamii, na inapaswa yeye aongee ili watu wakubali hiyo, ili jambo hilo liishe, akapanga uongo katika hilo jambo, anafanikiwa sana. Kama kumdanganya bosi, kumdanganya mwalimu, kudanganya kikundi cha watu, serikali au yoyote yule. Kudanganya ili jambo hilo liishe au likubalike. Na ndio maana tunasema kazi za kuongea wao ni kazi zao pia. Na kazi za kuua, kuchinja nini, yani zile kazi za ujasiri zile ambazo au kazi za mochwari ni kazi zao sana. Wapambanaji wazuri, wenye akili na wenye uwezo wa ujasiri. Nyota hii ya upepo namba 3, nyota ya mapacha. Katika kutengeneza ndoa na mahusiano, afaa kuwa na wanaume wenye sifa ya moto kama vile AMY, EQ, IU. Hao ndio wanaume zake bora. Lakini kama atakuwa na wanaume adui na yeye kama vile sayari ya maji au udongo, itakuwa tatizo sana. Sayari ya udongo ni kama vile BNZ, FR, JV. Sayari ya maji kama vile DP, HT, LX. Na H na T naomba nieleweke sana. Najaribu kurudia neno hili kwa mara kwa mara kwa sababu wengi wenu mnasema mbona niko na K, kumbe ni KH. Kumbuka RKK ni mtafiti. Utafiti bi maana kwamba nimefanya utafiti, sikukurupuka kuzungumza hivi vitu. Nilivifanyia uchunguzi katika miaka 7 mpaka watu wanaanza kumjua RKK. Kwa hiyo KH, kuna neno ambalo mnalitumia kwamba nyota, unaweza kuitambua nyota yako kwa herufi ya kwanza jina lako. Ni kweli. Lakini ni herufi ya kwanza ipi kwa jina lako, kwa mfumo gani? Mfumo ambao tumeuamini na una uhalisia wa ukweli ni kwa kutamka, ni si kwa kuandika. Kwa hiyo KH hiyo ni H, hata kama utaandika na K, yani kama Halidi, Hamisi, Hadija, lakini hizo zote zitakuwa ni H. Kwa hiyo wanaume wa KH yani ni H, T, L, X, D na P, sayari ya maji. Hao pia wote ni wanaume adui katika mfumo wa sayari. Wanaume bora kwako ni wanaume wenye sifa ya moto kama nilivyozungumza, ni A, M na Y, E na Q, I na U kwa kutamka. Hao ndio wanaume bora sana kwako. Katika wastani wa miaka 28 mpaka 35 unakutana na matatizo, lakini miaka 40 mpaka 50 unakuwa na matatizo makubwa, hasa katika wastani wa siku 10. Kurukwa na akili, yani kufanya vitu ambavyo si rahisi mtu wa kawaida kuvifanya. Wapo ambao wanarukwa na akili kabisa, wanakuwa machizi, lakini hawa ni wastani wa miaka 25 kushuka chini. Ila wale wa miaka 40 kwenda juu mara nyingi wanakuwa na uchizi mdogo, Yani wa siku 10 tu anaheuka akili, labda anaweza kutoa mavitu akauza mali, akatupa tupa, yani kitu cha gharama kubwa akakiuza kwa bei rahisi sana, yani akakimbia nyumba yake akaenda huko, yani vitu vingi vingi anaweza kufanya, lakini ni wastani wa siku 10 na anaweza kuwa sawa na akarudi kwa kawaida. Ni watu wenye akili sana sana, wana uwezo mzuri, wenye kutumia akili zao vizuri kuwatengenezea vitu ambavyo wanataka viwe. Bahati mbaya kama atakuwa na mwanaume mwenye nyota adui itakuwa ni tatizo lingine, lakini ni wavumilivu sana kwenye ndoa, ni watulivu na wanajali. Kwa hiyo hata akiwa na mwanaume wa nyota adui, wakati mwingine anaishi naye muda mrefu. Kumbuka hii ni nyota namba 3, nyota sayari ya upepo, upepo usiotulia, upepo ambao hauna uelekeo maalum. Na mwichukue hii kwenye O wanaume, manake hatukizungumza tulisahau kidogo, lakini hata wanaume pia iko hivyo. O ni upepo, sayari ya upepo ambayo upepo ule haueleweki unaelekea wapi. Kama unachukua kitu kama mchanga umwage hivi uone upepo unakwenda wapi, unaweza hata usielewe, kwa sababu unaweza kuona umeenda huku na umeenda huku. Upepo unapokaa kwenye sifa hiyo ndio unafanya kazi kwenye sayari hii. Kwa ni watu ambao hawaeleweki sana. Na chunga katika utengenezaji wa mali. Kama itatokea shilingi ambayo si halali ukaingiza kwenye utengenezaji wako wa mali, unaweza ukafilisika zaidi. Kwa hiyo kama utatumia shilingi sio halali, basi usiingize katika uchumi wako, itumie kwenye matumizi ya kawaida yote. Ila kama umepata hela, unajua hii upatikanaji wako haukuwa halali, labda umezulumu, umedanganya, umefanyaje, ukaingiza kwenye ile mali yako unayoitegemea kwenye maisha, unaweza ukawa sababu ya wewe kufilisika. Jitahidi sana kujua hilo. Kuishi sehemu zenye baridi unahitaji kuwa makini sana, maanake katika kuishi sehemu zenye baridi utapata sana sana magonjwa yatakayokufanya upate operation. Tumbo, sijui kuna uvimbe, sijui kuna kitu gani. Lakini pia ni moja katika wanawake wenye uzazi mdogo, hawanaga watoto wengi sana, ni wachache mno. Kwenye 100% ni kama 15% ndio wana watoto wengi, lakini wengi wao wana watoto wachache sana. Jichunge pia katika kutoa ujauzito, hasa kipindi cha umri mdogo, ili kupata kizazi kilichokuwa bora. Vile vile unahitaji kuwa makini katika hicho kipindi cha miaka 40 mpaka 50, kwa sababu ni kipindi ambacho akili zako haziwezi kuwa sawa. Kwa hiyo muombe Mwenyezi Mungu na kunusuru. Japokuwa pia unaweza kuanza miaka 24 mpaka 35. Vyote anakuwa Mungu akunusuru. Nyota hii ya upepo inavuruga vuruga sana. Ni upepo unaovuruga na inakuvuruga kweli ikikukamata vizuri. Ni vizuri kama wewe ni mzazi au ndugu na jamaa, na ndugu yenu mnamjua anaanza na herufi O mwanamke, basi mkiona amevurugwa, kukimbilia kwenye tiba za mila na desturi, atakuwa sawa kwa haraka. Ila kama mtaenda sehemu nyingine na mkalipuka sana, inakuwa sababu ya yeye kumfanya asitumie hicho kipindi cha siku 10. Kumbuka herufi hii O inafanana vizuri na herufi C. C kama cha ndio tunaizungumzia. C nafikiri tumeongea hapo, na hii ni pacha yake. Hatukusema C na O inafanana kwenye O wanaume, lakini mwelewe kwamba C na O zinafanana. Hii ni O lakini inafanana sana na C. Maanake katika herufi hii ni ya 15 katika alfabeti. Unaposema A B C, hii ni ya 15, lakini C ni ya 3 na C ndio imebeba O. Ndio maana C imebeba O. Imezungushwa, imekuja pale kwenye namba 3, mlango wa ndugu na jamaa. Hali hiyo inaweza kuleta changamoto nyingi kutokana na sifa ya upepo ambao una vurugu vurugu, lakini inaweza kukusaidia kurekebisha maisha akawa mazuri katika kipindi fulani kama utakuwa umejitambua zaidi. Lakini usipojitambua inaweza kuwa tatizo. Lakini katika uhalisia unakuwa na maadui wengi, hasa wewe mwanamke unakuwa na maadui wengi wenye akili ambao watakuonea wivu.
Maadui zako sio maadui ambao wana akili chini ya wewe. Maadui zako ni wale wana akili zaidi ya wewe. Ndio watu wanayekuonea uadui na kukufanyia uadui. Nyota hii namba 3 ni nyota bora sana kama utakuwa umejitambua na kuilinda na kujilinda hasa dhidi ya maadui zako. Ukifeli unaweza kuwa chizi kama utakuwa miaka 25 kushuka chini. Na ukifaulu unaweza kuishi salama. Kipindi cha siku 10 unaweza ukapitia kidogo ukaheuka akili, lakini sio kwa kiwango kikubwa. Ila ukifeli inaweza kaja kwa kiwango kikubwa sana. Magonjwa ya tumbo hasa ukiishi sehemu zenye baridi yanaweza hata kukupotezea uhai. Ila ukijitahidi kutambua na ukapata tiba nzuri, basi unaweza kusogea mbele. Miaka 28 mpaka 35 unahitaji kuwa makini, na miaka 40 mpaka 50 unahitaji kuwa makini. Kwa majina naitwa Ali Atibu Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Endelea kusubscribe katika chaneli yetu ya Allykk TV, na pia endelea kunifollow kwenye Instagram kama AliKK2021, na pia nicheki kwenye mitandao mingine mingi ya kijamii kwa ajili ya kupata elimu za aina mbalimbali, na pia nicheki kwenye WhatsApp kwenye 0765 5590 42.